Aliyemchukua Ruby na kumteka atoki mbali. Sio tuna macho ya nyama. Hapa hapa nyumbani. Tena kinachonisikitisha zaidi, aliyemteka ni mdogo wake. Yaani mdogo wake amteka dada yake. Lakini sitaki niongee sana nikaonekana mnafiki. Tunaenda na vitendo. Huu mkono umebarikiwa huu. Hata nikiweka chooni kuna vitu utaviona kwenye shimo la choo. Huu mkono nikigusa kwenye shimo la choo hii. Sasa nagusa ukutani ukaone mwenyewe. Let's go.
Hivi Zungu, si uniache mimi niende nyumbani. Unajua kama mume wangu atakuwa ananitafuta na familia yangu pia itakuwa ni
Mbona piga kelele sana? Sihitaji kelele. Na humu ndani hautoki mpaka utakaposema mimi ni mumeo. Kwa hiyo kwa muda huu mimi kimya kimya. Kula. Wewe. Kula. Wewe. Kula. Usikilize. Mimi sio kama nakunyanyasa, ila nakupenda. Na kama ningetaka kukua, ningeshakuua. Umetema? Usiletee usistadua hapa. Nimekuletea wali ule pale. Umeuacha. Nakuletea leo ugali, maharage, mboga za majani kibao nini si unajua. Waifa unatema. Unataka chips yai au chips kuku?
Mdogo wangu. Nakuja.
Eh? Unakwenda wapi? Hiyo nakuja nyimbo ya MC Balaa, unakwenda wapi? Utambue kabisa kwamba kazi hii mimi sijapata leseni ya biashara. Serikali haitambui kwa mimi ni mganga kienyeji.
Ah, sura yake huyu inaonekana iko kwenye hasira. Asije tena akaenda kuyabananga huko. Kazi yenyewe hata leseni ya biashara sijachukua hii. Hawanijui mimi serikali kama mganga nishakuwa mganga. Haya, wakaenda kupasuana huko familia. Na mimi nalopoka mie jamani bibi. Ah, lakini bwana sasa jionae sela cheupe. Ajionae cheupe dawa sela. Unamchukuaje dada yako na kumteka namna hiyo? Unataka kufanya kitu gani? Ah, hata najali basi. Mimi ndio nimeingia kwenye familia hii. Sirudi kule kwa yule jamaa.
Lakini lazima umtilie hofu mbaya wako. Hujui naye kajipanga vipi katika baya wake.
Saidie Mungu nimshinde Chendo. Kwa mara nyingine tena jamani. Let's go.
Kengele, mambo vipi?
Poa, misako mzima?
Safi, unatokea wapi?
Ah, nimetokea zangu huko saruni kubandika kucha na kusuka nywele.
Ah, na sasa hivi unaelekea wapi?
Niko naelekea nyumbani.
Ah, kumbe hata mimi na shida na wewe, nilikuwa naelekea huko kwenu.
Shida ya nini?
Hiyo shida hatuwezi kuzungumzia hapa. Naomba tutafute eneo tukae tuzungumze.
Sawa, tunaweza kwenda.
Mpenzi, kwanza poleni sana na msiba. Na mazishi yaliendaje baby?
Kikweli namshukuru Mungu tumefanikiwa kuzika salama, lakini mpenzi wangu nikuombe tu samahani kwa sababu tuliongea vitu vingi sana na simu zako nilikuwa naziona, lakini nilikuwa ninashindwa kuzijibu kwa wakati kutokana na matatizo yanazidi kuwa mengi na matatizo mwezio hivyo.
Matatizo gani tena mpenzi wangu?
Ile issue ambayo tulifanya kuhusu binti yangu Ruby, masuala ya shule yale ukayazima vizuri tu.
Lakini yule Ruby sasa hivi ametoroka nyumbani kwa mumewe.
Ruby ametoroka?
Ndio ametoroka. Na alafu ameondoka katika mazingira ya kutatanisha. Na kinachoniumiza mimi, familia yote inanituhumu mimi. Kuanzia mwanaume aliyomuoa mpaka dadangu. Yaani sio siri, mpaka hiyo simu yangu kuishika inakuwa ni mtihani.
Kengele, samahani kwa kupoteza muda wako. Kuna kitu nahitaji unisaidie. Nisaidie kabisa kama ndugu yako.
Kitu gani?
Nina imani fika unajua Ruby alipo.
Misako, kusema kweli mimi sijui Ruby alipo. Na hata kama ningekuwa najua nisingekuficha. Mama yake na Ruby anahangaika kumtafuta Ruby. Kwa nini nimfiche Ruby mimi? Kusema kweli sijui Ruby alipo.
Sawa. Na vipi kuhusu ile mimba Ruby alionayo? Unaweza kuniambia ni ya nani?
Shemeji, kuhusu ile mimba mimi nachojua ni ya kwako.
Ndio maana nimetanguliza kuomba unisaidie kama ndugu yako. Naomba usinifiche basi. Naomba uniambie ile mimba ni ya nani?
Okay, nitakwambia kama mbwa ina iwe mbwa. Ile mimba ni ya kijana mmoja anaitwa Kibisa.
Kibisa. Unaweza ukanipeleka Kibisa anapoishi?
Kukupeleka sitashindikana. Labda tu nikuoneshe sehemu anayokaa, utaenda kumalizana naye.
Hata hivyo nitashukuru.
Sawa.
Hivyo nilikaa chini nikawaza, ndio nikakumbuka kumbe na mpenzi wangu, na tulipanga mipango mingi mpaka ya kuoana. Ndio maana sasa hizi niko hapa. Hivi hata unisikie kama nanuka jasho, maana sijaoga.
Baby, hapana. Wanasema nguru simtoe chumvi ndio ladha yake. Sisikia hata harufu ya jasho.
Basi sawa, ila tu kwa kipindi hiki ambacho napitia mazingira magumu, naomba usije ukatafuta mwanamke yoyote yule ukawa naye kimahusiano. Niache kwanza nilimalize ile, alafu nitarudi kwenye majukumu yangu mpenzi.
Baby, please. Nakupenda sana mpenzi wangu. Na upo wewe tu. Usiwaze hayo. Cha kufikiria hapa, ngoja mimi nijaribu kuchunguza kule shule kwa wanafunzi wenzie. Tuone tunampataje pataje Ruby, alafu mengine yataendelea. Nakupenda sana baby. Nakupenda.
Hata mimi nakupenda, ndio maana nakwambia hiki kitu. Basi naomba niende.
Baby, take care.
Unawashwa Nataka ovyo,
We. Njoo mlevi mbwa. Njoo, nataka nikusaidie wewe.
Koma, mimi sio mlevi mbwa. Koma, koma kabisa hiyo. Nani mlevi mbwa? Tunakutana babanu atuletea shobo mlevi mbwa, mimi mlevi mbwa mimi na baba.
Sura yako sio ngeni. Hata jogoo kaongea huko. Na kujua. Lakini pia nimeshayajua hadi mawazo yako ya kichwani. Mawazo yako ya kichwani, unalewa pombe yote kwa yote kwa sababu ya kukimbia wachawi. Lakini uzuri umekutana na mganga. Naitwa Chumvi Nyingi hapa. Mganga aliyelazimishwa kuvaa kaniki na asivae modo, ndo mie. Muda wote niko peku peku. Uko tayari nikusaidie?
Nisikilize. Nena nisikize kwa umakini. Hiyo kutembea peku ni mpoto unamuiga tu. Sawa? Nyinyi si waganga wa Insta nyinyi. Wewe utanisaidia nini wewe? Kwani mimi nimekusahau? Si ndio unanipiga kibao ukajifanya unaniona eh? Si ndio wewe? Chama mimi na maisha yangu nishapagawa.
Da.
Kungwi, nikuulize wewe na mtoto wako mnanitafuta nini mimi? Nakuuliza wewe, wewe na mtoto wako mnanitafuta nini mimi?
Dada, hata salamu imekushinda.
Salamu ina muhimu sana kuliko mtoto wangu, si ndio? Kwa kitendo alichofanya mwanao cha kumteka mtoto wangu afu nahangaika, wewe unakiona kizuri sana eti nije hapa kukusalimia. Kwa mazuri gani mnaonifanyia?
Dada yangu Nyangemba, naomba nisikilize. Unanikosea unavyoongea hivyo. Kama laiti ningekuwa najua Ruby yuko sehemu gani ningekuwa nahangaika. Hivi ningelijua hili jua la utosi ningeniwakia mimi. Dada yangu unanikosea sana. Sina mchana, sina usiku, sina asubuhi, jioni. Nahangaika kwa sababu ya Ruby. Sili mimi. Vidole vinanipaukia juani. Leo unakuja kuniambia mimi Ruby namjua alipo. Namjua yuko wapi?
Ninachokwambia kwamba mwanao Zungu ndo kamteka mwanangu. Nina uhakika kuna sehemu nimekwenda nimeona. Ndio maana hata siku uliniambia kwamba mmekwenda na askari, mtuhumiwa mnamjua, mmenizungusha zungusha tu hapa. Kumbe kweli unaujua kwamba mtoto wako ndo alifanya hicho kitendo, si ndio?
Nyangemba dadangu, yaani nilichoamini, mtu hata kama ukiwa unampenda vipi anakuja anabadilika. Wewe ni dadangu, wewe ni mamangu, nakupa thamani zote. Na ndio maana nakifanya hichi kwa Ruby. Leo unaniambia mwanangu mimi Zungu ndio kamchukua dadake, si ndio? Kamweka wapi?
Da. Yaani mimi nataka nikusaidie, unaniambia mimi mganga wa Insta. Nishai kuambia unipostie tangazo langu mimi wewe? Nakuuliza, nishai kukuombaga unipostie tangazo langu? Tuheshimiane bwana. Mie ni mganga wa mizimuni. Nimekaa baharini, tena bahari yenyewe sio bahari kubwa sana, mfereji wa maji. Nimekaa siku 9. Wenzangu sana kaka siku 7, mimi nimekaa siku 9. Mto Msimbazi, sikia. Nimekaa huko siku 9 mpaka leo narudi. Lakini kama utaamini kukusaidia basi nikusaidie. Kama hutaki kuniamini basi let's go, unaweza kuondoka na maisha yako.
Hapo nyo unasema DJ walio nani? Chapa goma la Zuchu ane. Kama wewe mganga kamuongeze Zuchu makalio aonekane bombastic. Umeachwa eh. Wale wewe utajibu.
Na mashaka sana. Watu kama hawa 90% wanakuwa na left yao. Mtu unamuelekeza kuelewi, washazoea ku left yao. Utakuta amelewa, alafu miili yao iko polini, makalio yako barabarani. Yaani kupima na imani tu. Mtu anataka kumsaidia, anakwambia oh, wewe mganga Instagram. Sawa, mimi mganga Instagram. Waganga Facebook utakutana nao mbele huko. Chizi wewe. Let's go.
Nyumba yapo ina vyumba vitatu tu. Mimi vyumba vyote naingia, Ruby hayupo. Sisikii chochote, sisikii mtu. Ina maana Ruby hawezi kujisaidia, hawezi kupiga kelele. Ruby kaekwa wapi? Kaekwa wapi dada? Na kama unahisi kuna mganga yote kakwambia mganga ni mnafiki. Na hakunaga mganga zama hizo kusema kuona. Dada unaongopewa na unakoendelea. Unaenda kuwa mchawi dadangu. Umri unaenda, wacha hivyo vitu. Mbona kubaka mimi nimekubali. Kweli kambaka na kampa mimba na tukaizima kimya kimya. Leo hii unakuja kuniambia Ruby yuko ndani kwangu. Dada unanikosea, unanikosea.
Sasa sikiza nikwambie, niwe mchawi, niwe mshirikina, lakini kwa mtoto wangu nitasimama. Nitasimama kabisa, maana kakako wewe mchawi chendo na unamtetea na mko pamoja. Na sangine hata yote anatokea, unatumwa na kakako kuja kuniangamiza mimi. Sasa nakwambiaje? Nitakapomkamata Zungu na mwanangu akimtendea vitendo vya kinyama, kungwi kungwi, najua hutanielewa nitakachomfanyia mtoto wako. Na hisi hata undugu utavunjika.
Dadangu, matatizo yangu yote unayajua. Udhaifu wangu mimi unaujua. Leo huyu Zungu wenyewe ananituhumu mimi kusema nimtafutie mwanamke wake. Na wewe unanituhumu mimi nimtafutie. Kwa nini? Mimi sijafanya na mwanangu hajafanya.
Mmefanya na nimekwambiaje, mmefanya na mtaniona.
Dada Nyangemba. Ah. Kwa nini hivi jamani? Kwa nini dada leo anakuja kuongea hivi kweli? Dada yangu kabisa, dada yangu kabisa anaongea hiki kitu. Aliyejua kutuloga akajua kutuangamiza.
Namba natamiwa na inyu kwa kutinkionga mwaniva. Natamiwa na inyu kwa kutinkionga mwaniva. Namba nkunda ni mkome mtu ndai nahitaji anu baba.
Hizi shida nazopitia ina maana Mungu hanioni matatizo nayopitia, ina maana mbingu hazinioni. Sitaki kukufuru, Mungu wangu ananiona, naishi Kipi kikubwa haswa mpaka tuanze kurogana? Mukienda.